Mimi nawapenda nyote, sitobagua. Leo nikileta nyama, huyu unaleta nyama, sivyo? Kwa hivyo mpendane, msibaguane. Sitaki kusikia mkigombana ati huyu wala yule, sawa? Hata mimi nafuata ile kazi za Mtume sasa, wake zake waliwapenda wote, hakubagua hata mmoja, sawa? Sikia mke wangu, mke mdogo, mimi nakupenda kama vile ninavyompenda huyu, na sitaki mbaguane.
Sasa mume wangu hata bado hujanitambulisha.
Naam.
Yuaitwa nani mke mwenzangu?
Naitwa Najma.
Mashallah. Ah, sawa Najma. Karibu nyumbani. Hapa ndo kwetu na huyu ndo mume wetu. Tutafanyaje? Maana kama mitume ashatimiza wake ni hao wanne wanne, itabidi pia tumeridhia. Kwa hivyo kama wewe wa pili, mimi nimekubali, akiongezwa watatu pia ukubali vile vile. Sawa? Alafu uone uwanja huu mchafu. Na madamu mke mwenzangu ushafika hapa nikusaidiana. Kwa hivyo ufagio ndo huu. Tusaidiane mke mwenzangu.
Sivyo, sijakataa mke mkubwa. Huyu bado mke mdogo na bado mambo yake bado, sivyo? Wewe ushazoea ama sivyo? Ni wewe kumwelekeza, si wewe wamwambie fanya hivi fanya hivi. Ni wewe umuonyeshe kwamba huwa twafagia, unaona, huwa twapanga vyombo, huwa nguo zatakana zekwe hapa. Lakini sasa wewe ashakuja ndo mgeni tayari, wewe tayari ushamtolea makucha mke wangu. Mbona inakuwa hivyo?
Sasa si haya, sawa basi. Tafanya mwenyewe kila kitu.
Mimi nawapenda nyote mimi, na sitaki ati kukagua huyu wala huyu. Nyote mimi nawapenda.
Nimekubali, nitafagia, nitamuonyesha mazingira, si bado ndo kwanza yoingia.
Ndo sasa ndo mambo kama hayo sasa.
Nitamuonyesha.
Kana sasa umuonyeshe ndani vile kulivyo, akujue. Unaona?
Mama.
Naam.
Shikamoo. Karibu kwenye mihangaiko yako mwenyewe.
Marhaba. Nishatoka tena kuzunguka zunguka mwanangu kutafuta vibarua.
Haya.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba.
Habari za huko toka.
Karibu mama, karibu, karibu.
Asanteni, nachoka.
Karibu mama, pole kutoka. Karibu mama, karibu mama.
Asanteni.
Karibu.
Naona mmejipumzisha wanangu.
Kidogo.
Mama karibu kiti.
Nimechoka wanangu.
Pole pole mama.
Nimezunguka kote kutafuta lakini sijapata.
Kweli. Haya mama, kana mimi mwenyewe nilikuwa nakungojea kwa hamu na gamu. Naona. Kweli mama, nimepata mgeni. Naona. Na mimi nilikuwa nasema kwamba mgeni huyu atasaidiana na huyu mwenzake.
Kumaanisha huyu ni bibi wako wa pili mwanangu.
Naam mama, huyu ni mke wangu wa pili. Nimeona nimlete pia waweze kusaidiana.
Tusaidiane manake huyu yuko peke yake.
Kweli kwa peke yake.
Hata mimi pia mamako nimechoka mwanangu, manake nikitoka ninakotoka nikirudi ninachoka na huna pia namhurumia. Mfanya vizuri mwanangu. Karibu mwanangu, mimi ndio mamake Salim.
Asante.
Boma letu ni hili, huyu ni mwenzako. Sasa umefika nyumbani, karibu. Cha muhimu ni ile kushirikiana mwanangu. Manake si unajua bibi wawili huwa, lakini mi naomba tu mwishi vizuri, mkishirikiana pia nitakuwa mimi napendezewa. Karibu sana mwanangu.
Asante mama, nishakaribia.
Karibu baba, umefanya vizuri, maana hata mimi mamako nimechoka.
Pia mimi nashukuru mama kusikia hivyo.
Umefanya vizuri sana.
Nashukuru sana.
Mamangu si ameridhika?
Naam, ameridhia mama.
Ameridhika. Haya, pia mimi nashukuru, ni vizuri.
Haya, ngoja niwaandalie kitu chochote angalau mutie riski.
Sasa
Wakarangizie karangizie wageni wangu. Haya, ngoja. Nibanikishe mke mwenzangu. Nisaidie na sufuria hapo hebu.
Mtume asimame.
Karibu mama.
Mke wangu mavazi gani aniletea? Hatujamaliza hata mwaka, miezi.
Mavazi gani mke wangu haya?
Kwani mamangu niko vibaya?
Mimi naona uko uchi. Uchi wa mwanamke kuanzia hapo mpaka juu, sivyo? Takana ujitande mtandio mke wangu. Mavazi haya si unaona utakuwa unaniaibisha kwa ndugu zangu. Mpaka mamangu akikuona ataniona mimi sifai. Jamani,
Ni kweli na mimi ninamwambia huyo.
Mamangu nitafanyaje? Na mimi sijazoea.
hebu mwangalie mfano mwenzako anavyovaa.
Mimi sijazoea joto hili la Mombasa, alafu nasikia ni dhiki tu. Mimi sijazoea, si niko ndani, sijatoka nje.
Mke wangu, kumbuka kitu kimoja, mimi ni ustadhi, naheshimiwa hapa mtaani. Ukionekana unaenda dukani mavazi haya utanishukisha hadhi,
Lakini mamangu sijatoka nje. Kama ninatoka basi nitajifunga leso.
ndani ya nyumba tukiwa chumbani mimi na wewe nivalie hivi, lakini pale unapotoka ukienda nje, basi utaniaibisha mke wangu, utaniaibisha mke wangu.
Lakini basi sawa, nimesikia.
Ya Rabbi, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Pole kwa hilo, nimesikia.
Mke wangu, unaniandalia nini?
Hata ndo napika sasa chai mume wangu.
Mashallah.
Ujambo lakini.
Jambo sina neno, nashukuru alhamdulillah.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu tokako.
Nashukuru kwema pia, nashukuru natoka kule kwa mzee Jamalo. Pia nafanya mambo yangu maili matatu. Mke wangu, niandalie chai basi, na maana nasikia tumbo la nikokota ndani huko.
Najua ndo maana nang'ang'ana hivi. Naenda tafuta makaa sasa hivi ndo nabandika chai. Sasa hivi mume wangu sio na wasiwasi.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Nishaandaa kila kitu hapa.
Mimi basi niko ndani ninajituliza.
Sawa mume wangu, acha.
Basi acha nijitulize hapa.
Haya sawa.
Siku hizi sikuelewi.
Unielewi kivipi?
Sikuoni kitaa saa. Na mimi nimekumisi. Sijua tena tulipatana kitambo, lakini saa nilikusua tu kitambo mimi mwenyewe pia mimi nilikuwa nataka kukuoa lakini sikuelewi.
Wala nisikufiche kusema ile ukweli. Mimi niliolewa, niko na kwangu, saa hii mimi ni mke wa mtu.
Mambo gani sasa? Si tuliongea tayari toka kitambo mambo hayo tena. Mimi ndo nitakuoa, sasa waniletea zipi tena? Vipi sasa?
Mimi kusema ile ukweli, mimi nimeolewa, mimi ni mke wa mtu. Sasa mimi niko na kwangu.
Sasa na mimi nilikuwa nishapanga toka kitambo, hata nimekuwekea mpaka mahari, mimi na mind kukuoa, alafu waniletea nini za ovyo tena, mbona sikuelewi?
Wewe mwenyewe ulikuja ukapotea baada ya wiki moja.
Mimi nilipotea wapi?
Kwa sikuelewi.
Mwanzo hata umeolewa wapi?
Mimi nimeolewa huko.
Na nani huyo?
Na niko na mume.
Maana huu mtaa mimi naujua.
Hata si maajabu mume wangu kamaona yapita hapa. So mimi mwenyewe hata ninaogopa kukaa hapa.
Mume wako gani? Mume wako gani? Yupi?
Mume
Maana mimi najua.
wangu ni ustadi ustadi.
Ile lenye makanzu, ile nguo zenyewe zafanana kama hizi zako. Hebu.
Sawa, ziwe zafanana na zangu lakini mimi nilimpenda.
Basi nipe haki basi kama vipi uondoke.
Mimi ninaogopa mimi. Kwa hiyo kweli ninaogopa.
Ogopa vipi? Si unipe haki tuondoke tena.
Mimi nimeolewa mimi. Haki ya Mungu mimi ninaogopa kusema ile kweli. Hapa nikipita yangu mume wangu akitoka.
Mume wako atoke vipi?
Hata niliolewa juzi juzi ataka kuniharibia ndoa.
Eti juzi juzi. Sasa mimi hata nilikuwa nishajipanga na mahari.
Labda mkono, lakini haki mimi nimeolewa.
Au si?
Bye.
Sawa bye.
Naogopa.
Jambo.
Ndiyo.
Ujambo.
Sijambo dadangu, sijui.
Mimi nashukuru Mungu ni mzima. Utokako mama yuendelea.
Ajambo, sijui mama.
Hapa hakuna uzima, hakuna usalama.
Kwa nini tena?
Hivi bado hujajua kwamba shemeji yako ameoa mke wa pili?
Mke wa pili?
Sasa kinachokushtusha
Sijui, sina ninalojualo mimi.
hapa, shemeji yako ameoa mke wa pili. Mke wa pili huyo, yani kuanzia mavazi mpaka tabia, mimi hazinipendezi.
Wewe na mamako yasemaje?
Baada alivyokuja hapa mara kwanza, si ni mtu na heshima zake na adabu yake, ni mtu na dini yake. Sawa, siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ndugu yangu akaanza kutoa makucha.
Wewe
Nakwambia hapa ndani hapakeleki mpaka mume wake mwenyewe kuingia, akaja akamwona katika ile mavazi aliyokuwa anayavaa, alishtuka, alikanywa, lakini si akome. Huyu anajitipatipa ankwenda, sijui ankwenda hangaika, mimi nitajuaje?
sasa kwenda za
Kijiji kimemwandama hiki.
makubwa.
Sasa antoka kwenda zake kwenye mihangaiko yake huko, Sijui kama atapatana nao mumeo huko njiani, mimi hata sielewi.
Naomba tamkia.
Achani nipumzike na mimi mwanangu.
Ma karibu, hata sio na wasiwasi.
Karibu, shikamoo.
Marhaba.
Karibu.
Karibu.
Nasikia mwongea ongea hapa, kwani kuna nini?
Mani huyu mke mwenzangu siku hizi ana tabia zingine, ana tabia nyingine chafu. Mimi sipendezwi na zile tabia zake. Kwani mimi umuone ya mavazi yake avae?
Nayaona.
Sasa
Tabia.
ana tabia mbaya.
Na mama pia yamuona tabia zake.
Mimi
Namuona.
si tuko nyumba moja, mbona asimuone? Ni vile tu kumwambia ile haezi.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu.
Habari za kushinda. Makubwa.
Haya, sio haya.
Ndio haya. Mwanangu kaoa, kaolewa.
Hapa ndugu yangu kaekwa huyo mume.
Ha? Eh?
Kama kazi ndo hiyo antoka, wajua kwa alikotokea.
Hata nena hana heshima kwa mamake yake.
Heshima pia hana eh.
Sasa unaona nini? Mimi sitakubaliana na haya mambo. Mimi nitamwambia mwanangu Salim, hata kana mwanangu. Mimi sitakubali kukosa heshima hapa ndani ya boma langu.
Lakini ukimwambia
Cha muhimu ni mtoeni.
Tutamtoa
utamtoaje? Mama mwenyewe kapenda, mwanao kampenda.
huyo, ataenda, nakwambia ataenda. Mimi ndio mamake Salim.
Haya, sawa, kama mmeamua na kama utamwongelesha akuelewe mwanao, mi sijui, lakini kama mama umeamua, mi sina pingamizi.
Ataenda. Kwa nini? Sitakubali maisha kama haya ndani ya boma langu. Eh?
Kuleta ufukara umaskini ndani ya nyumba tu.
Mimi mwenyewe juzi nilisikia. Nasikia alionekana na kijana mwingine mtaani watongozwa huko.
Asiwaona, si aibu kututia aibu tu humu ndani ya nyumba, na mume anaye sasa, ana mume sana mume kama hivyo hapa kwetu.
Aya, sitakubali kabisa mwanangu.
Nishajionea.
Wewe ndio mkaza mwanangu. Una heshima zote.
Salamu alaikum.
Welcome
Waalaikum
Waalaikum
salam.
salaam.
salam baba.
Hujambo?
Shikamoo. Shikamoo.
Karibu.
Kwema.
Marhaba, karibu. Wema.
Sasa niangalie mume, sio tukaachika wengine.
Kwa hivyo wewe ndani.
Acha nipe niondoke.
Angalieni kama mtapika nini. Ni sawa, maana naona mumeo naye amekuja ndani. Nendeni
Haya, dadangu usiende.
Siendi mimi.
Subiri subiri hapa.
Sana. Mama, wamwona mwanangu huyu, na katika yote maza ujue sasa hivi nishakuwa yani niko na mwana huyu. Sasa kwa hivyo nitampangia mambo yake inshallah. Na lazima pia nijikaze kazi hivyo hivyo, yani nitafute hivyo hivyo hicho kibarua pia ndio hicho hicho kitakachotokezea mtoto pia apate pesa za shule, ama sivyo mamangu?
Ni hivyo baba, manake si unaona mimi mamako nimechoka.
Kweli mama,
Maisha yenyewe ndio haya tunayoishi baba.
kabisa
Na mimi nashukuru kwa sababu Mungu amekujalia kupata huyu mtoto kijana.
kabisa kabisa,
Tuone venye Mungu atatutolea njia mwanangu, tutafute tafute ili upange mawili matatu.
na kweli mwanangu, kweli haswa,
Mimi mamako nimechoka, waweza tafuta pesa mwanangu, hata kama ni kununulia kiwanja au mnunulie. Maisha ni hivyo.
kweli mama,
Mimi nimeona hawa mabibi wawili unawaweza mwanangu, maanake sasa naona hakuna shida.
kuna shida mama, kwa sababu mimi napenda wote na sibagui wala sichagui.
Samahani, si wakati kauli.
Naam,
Nasikia mazungumzo yenu
anaambia mke wangu.
ya viwanja.
Naam, naam,
Sasa mume wangu, una uhakika gani kwamba mtoto ni wako?
mtoto wangu uone hata rangi nywele kama babake vile.
Kwani watoto wangapi huko nje wazaliwa wafanana rangi na nywele, lakini si watoto wa mababa zao waliokuwa nao?
Jamani, mbona unaila hivi wewe? Eh? Yaani hivi huyu mtoto atakusema si wangu?
Mimi naona mtoto si wako mume wangu.
Huyu mtoto ni wangu, una hakika gani mtoto si wangu?
Huyo mkeo hujasikia sifa zake huko nje, ana sifa mbaya, mke wako ana sifa chafu kama nini?
Audhu billahi, wewe taratibu zako, alafu usiniletee mabalaa, mimi nakwambia.
Hivi wewe una wivu mwenzako nini kajifungua?
Si wivu, lakini mtoto mume wangu si wako. Huyo mkeo mimi namshika kila siku huko akiwa na waume wengine wengine. Unafanya gani kwamba mtoto ni wako?
Huyu mtoto ni wangu. Alafu mke wangu taratibu, mimi nakwambia wewe, mimi najua una wivu kwa vile mwenzako anajifungua sasa, ushaanza kumea pembe hapa.
Mama, huu ni wivu mama. Mama, simuelezee mwanao angalau afunguke na masikio.
Ah, mama unielezee nini?
Wajua mwanangu, mimi nilikuwa bado na ile dikidiki.
Naam.
Yale anayofanya huyu bibi yako ni makubwa.
Allahu Akbar.
Huyu bibi aliingia hapa vizuri, lakini akabadilika. Ninavyosikia kwamba nje ako na vijana wengine.
Mama,
Sasa hata huwezi amini huyu mtoto ni wako mwanangu.
Tena tele kabisa.
mama hapo urongo mama.
Alibadilika tabia huyu bibi yako mpaka mimi mwenyewe amenishinda.
Mama urongo hapo.
Amenishinda.
Mama urongo, mimi siwezi kubaliana na nyinyi. Siwezi kubaliana na nyinyi kabisa. Huu ni mwanangu, huu ni mwanangu.
Huyo si mwanayo, huyo si mwanayo.
Huu mwanangu, vyovyote vitakavyokuwa huu mwanangu.
Mimi hata mwenye ambaye aliniambia hiyo storia kuhusu bibi yako ni mtu hata wewe unamjua sana. Na ndio ako na huyu.
Hapana, hiyo siwezi kubali. Siwezi kubali.
Basi sawa, tukate mzizi wa fitina. Huyo mtoto si akapimwe DNA.
Ani akapime mume wangu. Si unaona mwanamke mnafiki huyu.
Hakuna cha unafiki.
Yeye kashindwa kuzaa, kakuchukua wewe uniletea mwana asoshirikiana na wewe, tukamlea huyu mtoto wetu, yeye anza kuleta mambo ya fitina. Mambo gani unaoleta?
Yes, anasema si wako. Basi tukapimwe.
Naam, nakubali mambo hayo. Itabidi twende tukapime DNA. Lakini hivyo hivyo mimi najua mwanangu huyu, mimi nakubali mke wangu, huwezi nidanganya jinsi unavyonipenda.
Hawa nipende. Huyu mwanzo wamjaza fitina mama mpaka saa hii mama namuona yuenda kibadilika.
Hebu acha unafiki huko.
Mimi siwaingilii na ndoa yenu. Nimekwambia mwanangu, kama mimi ndio nilikuzaa. Ninakwambia huyu si bibi. Huyu si bibi.
Unasikia mama venye amebadilika.
Mimi mwenyewe haniheshimu.
Huyu mwanamke huyu hazai. Sasa ni taabu tu akiniona mimi.
Oh, kwa hivyo mwanichukulia dhaifu kwa kuwa mimi si bado sijazaa. Si ati sizai, mimi nazaa, nasubiri wakati sahihi, mtoto wangu nitamweka wapi? Si ati sizai.
Sasa sema ajabu akawa amedunga shindano basi mume wangu.
Tamchunguza zaidi. Mimi nawapenda nyote, sijakata. Na mamangu siwezi nikamkosea heshima, maana yeye ndo alinibeba miezi 9 tumboni na akanitoa. Siwezi mkosea heshima. Lakini mama, mimi hapo mmenielezea mwana lakini haniingia akilini. Huyu mke anavyonipenda, na mimi tulipenda na kitambo mpaka nikamleta kwa nyumba. Leo hii aje anigeuke. Siamini.
Amekugeuka mwanangu, huyu.